Kianza kutaja majina ya hawa watu haina maana, maana hata kuyatamka mnashindwa. Lakini hapa mnaona kwamba kuna kikundi kikubwa na kuna watu wengine wawili wageni wamebakia kule na mgonjwa akiwemo na mke wangu. Hapa ni watu wa kanisani kwetu kule ninakotoka mimi na mama. Na wao kama kanisa walisema hivi, haiwezekani kwamba kama kanisa tukasafiri tukaja tukaiona hiyo kazi ambayo inaendelea. Tukasema inawezekana kabisa. Kwa hiyo tukaanza kupanga hiyo ratiba. Wiki hii ndio siku ya Jumanne walifika pale Arusha, tukawapokea, tukazunguka kidogo kule na tukaja hapa, tumeshinda hapa Tanga, tumeiona YDCP, wameenda mpaka Pangani, mpaka Sakula, mpaka Bafuleta. Wengine nyie hampajui, lakini wazungu wanapajua. Na wameona kazi ya Mungu katika ukanda huu wa pwani kati ya Waislamu. Lengo letu na hii safari ni kwamba wapate kuona kwamba hapa kuna changamoto, hapa tunadaiwa kuwafikia watu na Injili. Na ni ombi letu mimi na mama na kila kanisa kwamba hawa wataendelea kutuombea katika huduma zinazoendelea na kuwa pamoja nasi kwa njia mbalimbali. Kuna mchungaji huyu hapa Christian, is the pastor, na mke wake, ingawaje amestaafu. Unajua kwetu watu wanastaafu hata wakiwa kanisani, lakini sio katika huduma, wanastaafu katika ile ajira. Sasa yeye amestaafu, lakini bado anaendelea kulisaidia kanisa sana kwa kujitolea, yeye na mama. Wengine wote hawa ni watu mnaowaona ni watu wazima, na kila mtu alikuwa na shughuli zake. Wengi wamesha staafu, lakini bado wana nguvu. Hawa ndio wanaofagia kanisani, hawa ndio wanaosafisha vyoo, hawa ndio wanaopanga viti, hawa ndio wanaopika, hawa ndio wanaofanya kila shughuli. Watu kama hawa. Hapa kuna mameneja, hapa kuna madaktari, hapa kuna kila aina ya elimu ambayo mtu anaweza kuwa nayo, lakini wanapokuja kanisani wanakuja kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi huwa hatuitani kwa vyeo, tunaitana kwa jina, kwa sababu kanisani tuko wote tuko sawa mbele za Mungu. Na hapa pia ndivyo tulivyo pamoja nanyi. Tunashukuru sana kwa maombi yenu, mzidi kutuombea na mniombee na mimi. Mimi nimetoka kwenye sindano sasa hivi, afya yangu nayo sio nzuri sana, kwa hiyo tuna changamoto kama hizo, lakini tunaamini kwamba Mungu anatusaidia.